Wa tukio. Amina, amina. Tuende. Huu ndio Bishop Edward Kalinga pamoja na mchungaji kiongozi Mrs. Kalinga, na hapa sasa hivi wanaingia katika eneo la tukio, eneo ambalo Mungu anajitukuza hapa siku ya leo baada ya kutunukiwa tuzo ya uongozi uliotukuka kwa jamii hapa. Kama unavyoona wanapendeza sana, wanapendeza sana, wanapendeza sana. Tena Mungu ameonekana mahali hapa akijitukuza juu yao. Na nilikwambia tu mtazamaji kwamba leo nilivyokuambia siku ya leo kwamba kuna shamra shamra ambazo zimefanyika katika viwanja hivi vya hapa kanisa la Sinai Missions International. Lakini leo kama ulivyoona Bishop Edward Kalinga pamoja na mchungaji kiongozi Mrs. Kalinga, leo kuna upako na nguvu za kiungu ambazo zimeonekana mahali hapa. Naitwa Samson Simon, leo nakuletea habari kemkem. Tumetoka eneo la tukio kule mawasiliano, lakini sasa tumeingia mahali hapa kwa ajili ya kusherekea. Endelea kutufuatilia siku ya leo, ni sherehe. Kama unavyoona watu wanashangilia hapa, wanashangilia vizuri sana, vizuri sana. Yesu wa Nazareth anaonekana mahali hapa. Hii ni siku ya shangwe na vigelegele. Siku ya leo haijawahi tokea kwa watahiniwa hawa, Bishop Edward Kalinga pamoja na mchungaji kiongozi Mrs. Kalinga. Hapa ni utukufu hadi utukufu, na dunia itatambua kwamba yupo Mungu hapa Temboni. Hapa Temboni yupo Mungu aliye hai. Leo hii tunamsherehekea Yesu wa Nazareth ambaye ameweza kuwapatia kuwatukuza watumishi wake maeneo haya. Hapa shirika la haki za binadamu limewatunukia tuzo ya watumishi waliotukuka mahali hapa. Nikikuletea habari hizi kutoka YouTube siku ya leo. Bishop Edward Kalinga anashuka kwenye gari kama unavyomuona hapo. Wamependeza sana pamoja na mchungaji kiongozi hapo unavyoona wamependeza sana sana sana, nao wanashangilia. Haleluya! Ni utukufu wa Jehova, ni utukufu wa Jehova, ni utukufu wa Jehova. Hapa katika viwanja hivi kuna utukufu ambao haujawahi tokea. Ni mara ya kwanza, ni dabo dabo za Mungu ambazo Mungu anatupatia mahali hapa. Hizi ni dabo dabo ambapo leo kuna nguvu za kimungu, kuna utukufu ambao unaonekana mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unavyoona watu wanashangilia, wengine wanafurahi, wengine hawana cha kuelezea. Mimi nikwambia tu ndugu mtazamaji, tumevuka mwaka na dabo dabo. Nilikwambia nitakuletea surprise, na surprise yenyewe ndio hizi hapa. Kaa hapo hapo sasa. Hizi ndio surprise ambazo nilikwambia nitakuletea hivi punde, na tayari kule tumetoka eneo la tukio, tumehojiana na watu wengi kule KSTV, nimehojiana na watu wengi akiwepo Upendo Mkone, mwimbaji wa kimataifa. Nimebahatika kukuletea yeye hapa hapo live kupitia YouTube. Lakini leo tumefika katika viwanja hivi ambao Yesu wa Nazareth alikupatia mwaka jana dabo dabo, baba wa Askofu Bishop Kalinga pamoja na mchungaji kiongozi Mrs. Kalinga wanasherehekea hapa wakionyesha jinsi gani Mungu alivyojitukuza kwao. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kama unavyoona walivyopendeza hapo, wanashangilia, wanashika vyeti ambavyo Bwana wametunukiwa siku ya leo. Ni sherehe za hali ya juu, ni utukufu wa hali ya juu hapa kama mnavyoona hapa. Haleluya, haleluya. Karibuni jamani, endelea kunifuatilia, bado zipo shamra shamra kemkem ambazo nitakuletea hapa direct YouTube. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa KSTV, kanisa la Sinai Missions International hapa Dar es Salaam Temboni. Tuko pamoja, habari hizi nimekuletea hapa. Bishop alikuwa anasubiriwa na sasa ameingia pamoja na mchungaji kiongozi Mrs. Kalinga, lakini naona sasa wanaingia ndani kwa ajili ya kusherehekea hapa. Kama nilivyokuambia kwamba tukiwa kule baada ya kuhitimisha kupokea vyeti au kupewa vyeti, kila mabishop watatawanyika kwenda makwao, lakini hawa wamekuja kwao hapa sasa ili kumalizia au kuhitimisha sherehe hizi. Endelea kunifuatilia, naitwa Samson Simon, tuko pamoja.